And happy birthday, Vaileth.
Draw ya Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Latifa, kama unavyojua muda umeenda sana, nataka nitoke. Lakini mbona umekuwa mnyonge mnyonge hivi?
Mimi niko sawa.
Uko sawa? Njoo basi uniage.
Si unikisi hapa bwana.
Hivi wewe Latifa ni mwanamke wa aina gani? Mbona unakuwa kama unaninyanyapaa? Lakini ujue kuwa na mimi ni binadamu, roho inaniuma sana. Tuna miaka miwili katika mahusiano yetu, sijawahi kukuchumu mdomoni. Kila nikitaka kukuchumu unakwepesha. Unakwepesha. Kwa sababu gani?
Hivi unajua ni usiku. Unaweza kaenda kwa mkeo.
Kwani mimi sijui kwa ni usiku? Nataka uniambie sababu kwa nini hutaki mimi nikuchumu wewe mdomoni. Eh? Hebu niambie kwa nini? Kwa sababu hata tukiwa kitandani, wewe hutoi ushirikiano, unanisusia tu huko. Bora liende, au sio? Pesa zangu nazitaka. Sasa kama unitaki uniambie leo kwamba sikutaki.
Unajua sipendi ugomvi.
Nimesema hivi, nataka kujua kwa nini hutaki nikuchumu mdomoni. Niambie hiyo sababu. Mdomoni.
Jamani, unanuka mdomo.
Eh?
Domo lako linanuka. Umelizika?
Ah, domo linanuka eh? Wakati unakula hela zangu domo alinuki. Ila saa hizi domo linanuka. Sasa mbwa utanikisi hivyo hivyo nakwambia.
Sitaki bwana.
Sasa nasema hivi, kuanzia leo na kuendelea itakuwa ndio hivi hivi tu mpaka utakaponiambia nisikanyage hapa. Mbwa mkubwa we. Baniani mbaya kiatu chake dawa. We mbwa unataka kunisumbua mimi kila siku we. Kila nikija hapa we mtu wa kuninyanyapaa. Kila nikija hapa we mtu wa kuninyanyapaa tu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo.
Kisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Afadhali mwanangu umerudi. Yaani kiukweli mimi nachanganyikiwa kabisa. Labda unaweza hata ukatoa neno au hata ushauri kwa dada yako. Maana mimi sijui hata namfanyaje dada yako hapa. Yaani sijui namsaidiaje. Vai. VAILETH. Vai. Jamani we mtoto. Sina kusemesha lakini. Mbona yaani umerudi ueleweki, uko tu kama zombi, sijui msukule si msukule, na kusemesha unijibu. Yaani umejikalia tu. Wewe sina kusemesha lakini kwa nini unijibu? Eh? Mbona mnataka kunichanganya jamani? Mnataka mnitoe roho au?
Manyanya ameniacha.
Kakuacha wapi? Eh? Mmetoka wawili hapa. Na kuona unarudi peke yako. Manyanya kaniacha, kakuacha wapi?
Yaani iko hivi, Manyanya amevunja hii ndoa, amenipa talaka. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na yeye sio mtu na mke wake tena. Yaani nimeachika.
Hivi tumerogwa au tuna laana ya ukoo? Kwa sababu haiwezekani. Yaani naachika achika tu. Alafu wote. Ina maana nimebaki mimi mwenyewe. Na inawezekana kabisa hata mimi mwenyewe nimeshaachwa ila sijui. Yaani naweza nikafika nyumbani nikakuta na mimi nimeshafungashiwa kila kitu, nasubiriwa nipewe talaka. Mungu wangu. Lakini na wewe nilikwambia ukaniona kama mimi chizi au hamnazo kama ambavyo mume wako alikuwa akiniita. Sasa ukisikia asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ndio leo sasa mwanangu. Kimekukuta kitu. Siku yako ya kuzaliwa, siku yako muhimu, ukatolewa na auti. Manyanya na Mdeme wameninema. Wameninema hawa watoto. Wameniweza. Yaani
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Ino dunia.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, Kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Hi handsome. Mambo. Vipi, mbona umekaa mwenyewe huna kampani? Au unasubiri kampani? Au kuna mtu unamsubiri? Naweza nikakujoin, maana mimi pia niko mwenyewe pale. Hello. Inaonekana una stress. Naweza nikakutuliza na ukaenjoy pia. Maana watu kama nyie ambao mwongeaji nawaelewa. Hela yako tu. Samahani.
Haya, kwa heri.
Mama, samahani. Unajua kuna vitu mimi sivielewi mpaka muda huu. Yaani sielewi kinaendelea nini. Kama kule ambapo mmenipeleka. Nimeingia mle ndani, nimekuta wewe na wamama. Mwisho wa siku umeniambia salimia. Na salimia watu hawaitikii. Tena kuna muda unajua ulikuwa unaniangalia kwa jicho baya. Kinachokuja kunishangaza ni pale ambapo niliambiwa niseme kwamba nimetii. Hivi nini ambacho mimi nimetii?
Cindy, jambo lolote haliwezi kufanyika kwa uhuru bila kuwa na makubaliano. Hongera sana mwanangu. Asante sana kuingia katika makubaliano.
Makubaliano? Makubaliano yapi? Na nimekubaliana nini? Kwa sababu hivi unajua mimi mpaka saizi sielewi. Kwanza pale nijikuta tu nimelopoka kwamba nimetii. Kwa hata sielewi yani nimekubaliana nini, kitu gani?
Cindy bwana, una haraka eh?
Hayo mengine utakuja kujua baadaye. Usiku mwema.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa.
Zuu. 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 Wewe imekuwaje umetoka peke yako? Maana siku zote huwa tunatoka wote, unasema unaogopa.
Nilikuwa nimebanwa mume wangu.
Hebu fanya haraka basi.
Mume wangu.
Ah, fanya haraka bana, mimi nakusubiri.
We nenda tu, mimi nakuja.
Toka. Zuu bwana, toka bwana. Ah.
Mume wangu, mimi nimekwambia nenda ndani, mimi usinisubiri.
Wewe unafanya nini humo ndani? Mbona muda wote uko humo, si utoke? Ah, Zuu bwana, mimi naingia. Hebu lete makopo bwana.
Wewe unataka kwenda wapi?
Mimi na mimi nataka niingie humo mwenyewe, tumbo linanivuruga.
Sasa mume wangu huko si utaenda hata baadaye.
Sasa ndo tunapangiana mimi nisingie chooni. Kwa kama naweza nisubiri au nenda ndani. Hebu lete.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Oh. Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Chris Bando bei Kitonga. Hii ni kwa watumiaji wa line ya Halotel. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 tu, na GB hizo zinadumu ndani ya miezi 8. Si unaelewa? Sasa ili uweze kupata hizo GB 10 na mijibii, unachotakiwa kufanya hivi ni kulipia. Unalipia ndio unaungwa. Na kwa mawasiliano zaidi namba za Chris Bando hizi hapa: 0717 04 80 48. Namba nyingine hizi hapa: 0615 75 43 03. Mimi namwamini Chris Bando, wewe ni nani? Hebu tuendeni tukajilambe jamani na mijibi.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia, yeah, ino dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia